Ah, shemeji, habari za saizi bwana?
Abe, habari nzuri, mambo.
Naona upo hapa mambo ya madikodiko.
Eh, nipo. Mm.
Sawa bwana. Sasa
Mhm.
rafiki yetu Shija kaniagiza hapa, nimemwacha kule hivi ile barabara ya kupinda kwenda hivi. Sasa alikuwa na mwenge, ila akaniagiza kuna pesa ameiacha hapa shilingi 5,000.
Mhm.
Ameniambia unipe nimpelekee.
Mhm.
Shilingi 5,000 tu.
Okay, haya. 5,000 yenyewe kanipa sasa hivi. Hapo kaja kachukua tena. Haya.
Wewe shemeji una baya, wewe hata usiwaze. Hii inafika sasa hivi. Wewe usiwaze wala nini. Inafika hii. Sasa shemeji, tutaonana eh?
Haya, baadaye.
Haya, nitakuja kula.
Haya, karibu sana.
Sawa sawa. Haya.
Mke wangu.
Abe.
Muda wote huo mke wangu nimeondoka bado hata kupika hujapika.
Ah, ndo napika, ndo nataka nianze kupika sasa hivi.
Sasa kwa nini sasa hivi wakati hela ya matumizi nimeacha muda mrefu?
Hela uliacha ukamtuma yule nani, yule rafiki yako mweusi yule nani. Aje aichukue. Na nimempa.
Mwanga.
Hapa yenyewe nimeenda dukani nimekopa mchele, nimejiongeza, nimejua ukija utanipa hela nitaenda kukupa hela.
Umekopa mchele tena mchele wote huu mke wangu?
Nimekopa hela, si umemtuma rafiki yako aje achukue jamani.
Ni sawa, amekuja kuchukua. Kwanza mimi sijamtuma mtu aje chukue pesa wala sijamtuma nani wala Mwenge wala Mwanga, sijamtuma yoyote.
Mungu wangu ndio yale yale.
Okay, sasa umeenda kukopa mchele, sasa ndo mchele wote huu mke wangu. Hebu angalia hata wewe.
Mchele kilo 2, si tuko familia kubwa. Na rafiki yako alisema wanakuja na wewe pamoja na wewe wanakuja kula. Na mimi nikajiongeza.
Kwa hapa sasa hivi tunapiga chakula cha ugeni, si ndio? Maisha yenyewe haya mke wangu, au huoni?
Mungu unanichanganya, unanichanganya. Nifanyeje?
Sawa. Hawa Mwenge na Mwanga nao wanataka kuniingilia kwenye ndoa yangu mimi. Basi sawa mke wangu, mimi niko ndani.
Mungu nenda ndani kufanya nini? Hebu rudi kwanza katafute kitoweo.
Nikatafuta kitoweo.
Maana mimi hapa sina hela nyingine. Katafute kitoweo ulete nipike. Sasa wale chakula mweupe jamani.
Mimi hapa sina pesa sasa hivi, pesa zimeisha. Sasa nikatafuta kitoweo kwa pesa gani? Unayo pesa hapo nipe.
Pesa si umemtuma rafiki yako kaja kuchukua?
Sasa sikiliza. We kama maisha yamekushinda, kwa sababu hapa naona kila siku vurugu, kila siku vurugu, kama mambo yamekushinda bora uondoke uende kwenu, kwa sababu mimi hapa sasa hivi sina pesa, unaniambia kitoweo kitoweo gani?
Sio kama maisha yamenishinda mimi, maisha yamekushinda wewe ambao unashindwa kuisimamia familia yako.
Sikiliza. Okay, basi kama unaona mambo yatakuzidi kuwa kama haya, basi bora ukaondoka kwenu. Ondoka kabisa, ondoka, mimi sikuhitaji sasa hivi.
Kwa hiyo unaona tatizo ni kuondoka.
Ondoke. Haunisikii au vipi?
Hapa kazi kazi. Mwenyewe ni mtu wa kazi. Hapa kazi kazi. Mwenyewe ni mtu wa kazi. Maisha yenyewe magumu haya, kitaki eleweki, mwenge iko wapi? Kuna mchiki chiki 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 chiki.
Wewe mwanga nakuona.
Inakuwaje man?
Safi.
Uhakika hakika kama kawa yangu.
Nakuona umetulia maskani mimi.
Nipo hapa mbili haikai, moja haisimami, yani sielewi kabisa hivi.
Yaani mwanangu mwenyewe hapa mfuko yani ni nyeupe, si yani sijui nifanye nini.
Unajua ile kabla sijapita kupiga vitu vyangu mimi nakuwa sijakaa sawa, mifuko imechalala huko.
Okay. Sasa mwanangu nipe michongo maana mifuko yangu imenuna kabisa, nyeupe, sina chochote.
Hasa kuhusu michongo, kuna mchongo nataka nikupe. Sema usije ukapakisha, maana mimi nakujua vizuri.
Ah, usihofu, leo niko makini kabisa.
Sasa nisikilize mimi, si ndo mastermind mimi?
Yes.
Sikiliza. Kuna pisi moja imekuja mitaa ya kati. Alafu nilivyoiangalia hivi kama mgeni mjini inabidi tumkaribishe sasa hivi.
Huyo akaribishwe vizuri.
Sasa tuliza mapepe hivyo hivyo. Yule demu nimeona ana simu moja kali. Sasa pale mimi inabidi tukaichukue ile simu.
Okay, nipe mpango mzima.
Sasa itakuwa hivi.
Mimi nitaenda pale na mwazima tambo lile nafanya kama na pigia bimadha.
Okay.
Sasa ile kwenye kupiga piga hivi nikisogea hatua moja mbili tatu pale. Mimi najikataa na wewe utakapokuwa hapo utajua utaondoka vipi kwa akili yako. Hapo utakuja kukutana hapa hapa maskani.
Usihofu. Yaani kwenye swala la pesa niko chapu. Yaani mimi usihofu, wewe tufanye hivyo tu.
Unachonga sana umbea. Tulia tufanye vitendo.
Ah, kikubwa mfuko ujae.
Au vipi?
Unajua usipokuwa na pesa hata raha huna.
Kweli sana. Au vipi?
Mimi nipo leo kama vile naumwa kwa sababu sina chochote.
Wanaume tunafanya vitendo baba. Twende au sio? Sister, habari za saizi?
Safi, kwema?
Aisee, kwema, japo kidogo hapa kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye ila salio limekata bahati mbaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime simu kama una salio, mimi nimpigie hapa nimuelekeze mara moja, alafu utakuwa umenisaidia sana dada.
Haya, sawa, hamna shida, lakini usitumie muda mrefu sana, maana nataka niingie ndani.
Hao si wazi, simu zenu hizi kubwa nazo, si unaweza kunisaidia kutoa roki hapa? Nisaidie kutoa tu password. Simu kenyewe haka mpaka uanze kuchungulia na namba zenyewe kuziona inakuwa kipengele kidogo. Kweli. Iko namba moja au namba mbili?
Namba moja.
Inaita. Inaita. Halo. Boss. Habari za saizi? Safi. Na nilikuwa nasemaje? Hii simu nimeazima mara moja.
Ah, sister, naona mtaa huu mgeni.
Ni mgeni.
Umetokea wapi?
Umetokea Tanga.
Okay. Vipi lakini?
Safi tu.
Unaweza ukanipa namba yako?
Nyie vijana wa siku hizi nyie. Mambo yenu mengi kwa kweli.
Usihofu. Yaani halafu mimi msinifananishe na vijana wengine.
Ndio wale wale tu tunawajua eti.
Nigee tu namba zangu.
Hamna. Mimi siwezi kukupa namba yangu kwanza. Kwanza rafiki yako mbona sijamuona tena? Yuko wapi tena?
Ah, ngoja nimwangalie.
Sije kuwa wizi hao. Mbona watu wametoroka? Mungu wangu, simu yangu. Simu yenyewe nimenunua juzi tu, hata wiki mbili haijafika jamani. Jamani, simu yangu. Yaani wewe hata simu hata mwezi haijafika, Mungu wangu. Yaani simu nimenunua juzi simu haipo. Mungu wangu.